Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvani. Fahyma Fayvani. Fahyma bwana ameweza tu kuposti picha zake hapa kama tatu katika mwonekano mzuri kweli kweli. Jana alikuwa amealikwa bwana kwenye shughuli moja hivi. So Fahyma kama tunavyofahamu ni mwanamitindo, lakini pia Idris Sultani anakuambia kwamba katika wanawake ambao ni wanamitindo na wanajua kucheza na mitindo ni Fahyma. Ni wanamitindo na wanajua kucheza na mitindo, basi ni Fahyma. Idris Sultani anakuambia kwa wanawake wote Tanzania wana mitindo, basi chaguo lake ni kwa Fahyma, kwamba bwana Fahyma anajua kuvaa, anajua mpaka anajua tena. Naona bwana, na of course Fahyma anajitahidi sana katika swala zima la mitindo. Anavaa, anapendeza, kila kitu kinakuwa mahala pake na nini, yani yuko safi. Kwa kifupi tunasema yuko safi, yuko safi, yuko safi sana. Sasa kuna picha hizi bwana ambazo kaweza kuziposti katika muonekano huu, amependeza kweli kweli. Mdada yuko poa, amenoga, amenogile. Alafu tu akaja akasema kwamba happy Sunday to everyone. Unaona bwana. Mashallah akaja akamwambia umenoga sana. Huyu akaja akamwambia tatizo ufupi tu. Anasema kila kitu unacho dada, ila shida ni ufupi. Fahyma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba urefu wa nini mimi? Kwanza wewe fuatilia mademu wote wafupi duniani ndo wazuri na ndo tunasumbua hii dunia. Hawa warefu ni kwa ajili ya maonesho tu, kama sanamu vile. Unaona bwana Fahyma anaposema kwamba urefu wa nini mie? Kwanza wewe fuatilia mademu wote wafupi duniani ndo wazuri na ndo wanaosumbua hii dunia. Hao wengine warefu ni kwa ajili ya maonesho tu kama sanamu vile. Huyu akaja akasema kwamba alafu ndo tunaondoa, alafu ndo tuna ndoa zetu. Anasema kwamba amfuatilie MC Garabi harusi zake, wadada wafupi ndio wanaongoza kuolewa. Jamani, janaume zima ukute yeye mwenyewe huko chini ni kufupi, alafu anakuja kumponda hapa Fahyma eti mfupi. Toh. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kuwa mfupi kwani ni dhambi? Huyu akaja akasema Fahyma asante mama Fahyma. Huyu akaja akasema Fahyma kwa kweli hata mie ni mfupi na najivunia kweli ufupi wangu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba unasumbua dunia kumbe Fahyma. Huyu akaja akasema yani watu mnavotoa kasoro ambazo hata ukiambiwa uzirekebishe uwezi. Mbona wewe kila siku unapewa, ila una sura nzito kama uji wa mgonjwa. Huyu akaja akasema kwamba usituchoshe bwana, kwani ufupi ni ugonjwa au mtu anajiumba mwenyewe mpaka useme nataka kuwa mrefu au nataka kuwa mfupi? Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa, kwanza mwanamke unakuwaje mrefu bwana? Hata wanaume wanapenda wanawake wafupi ili wakisimama wewe una kwamba ili wakisimama wewe una wewe wana match. Sasa mwanamke unakuwa mrefu ukivaa heels unampita mwanaume urefu, inakuwa futu hiyo. Anasema kwamba wanawake wafupi ndio kwa ajili ya maonesho, kwamba wanawake warefu ni kwa ajili ya maonesho tu ya mamodo huko, ila sio kwenye kapo. Kwenye kapo wanaendana sana wanawake wafupi. Ukisikia turun tururun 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 turun. Huyu akaja akasema kwamba umejua kutuheshimisha. Anasema alafu ukiangalia wadada wengi wafupi nyuma ni kichuguu hatari, ila hao magongoti nyuma ni flat surface. Anasema kwamba Mungu hakupi vyote, anakupa sura, anakupa urefu, lakini nyuma flat. Anakupa ufupi, anakupa sura, alafu nyuma wow wow wow. Huyu akaja akasema pia kwamba Fahyma au basi anasema nenda Rwanda uone wale warembo ni warefu, alafu kwamba nenda Rwanda uone wale warembo ni warefu au wafupi. So hapa anamwambia kwamba Fahyma inabidi uende Rwanda ukaangalie wale warembo ni warefu au wafupi. Wale warembo wa Rwanda ni warefu au wafupi. By the way, warembo wa Rwanda wote ni warefu jamani. Rwanda kunaga mfupi kule, wote ni warefu wale. So hapa anasema nenda Rwanda uone wale warembo. Huyu akaja akasema safi sana Madam Fahyma, umemjibu vyema kabisa. Huyu mwingine pia akaja akasema mwambie afuatilie vizuri mademu wafupi, tunanongwa sie. Huyu akaja akasema asante Fahyma kwa kutuheshimisha.
Akaja akasema food bio ulipendeza sana, yani nakuaminia hatari. Fahyma akaja akamwekea emoji ya love. Sasa kwamba hiyo nyonyo moja wamesahau kunyanyua. Heti hiyo nyonyo moja wamesahau kunyanyua. Fahyma akaja akasema kwamba no, tulitaka hivyo my dear. Akaja akasema uongo bwana. Uongo bwana. Abigail Chams akaja kuweka emoji ya love. Fahyma akamwekea pia emoji ya love. Mkuti akaja akasema love wewe. Fahyma akaja akamwekea emoji ya love pia. Akaja akasema shangazi ukikutana naye live ni mzuri zaidi ya IG. Anasema yani ni kazuri huchoki kukatazama. Watu wanamsifia Fahyma kwamba bwana Fahyma ukikutana naye live ni mzuri zaidi ya Instagram. Huchoki kuwa unamtazama. Nzuri kweli kweli. Kila kitu kwa mahala pake. Kwa sababu kama ni kazuri sana ni sawa na Paula 50 hivi. Eti Fahyma mmoja ukikutana naye live ni sawa na Paula 50, watu 50. Mwingine pia akaja akasema kwamba kabisa kadogo kazuri ka Fahyma. Huyu akaja akasema kwamba happy Sunday to you too. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama Bobby Riski anasema kwamba ila umependeza mashallah. Kwa kwamba our beautiful auntie. Kwa sababu kwamba ila mbona unataka nicheke kwa nguvu jamani, our beautiful auntie why? Eti our beautiful auntie. By the way, shangazi, ile jina la shangazi aliitwa na Paula, au sio? Kwamba shangazi tulia wewe, shangazi tulia wewe. Mwingine pia akaja akasema nakupenda Fahyma. Akaja akasema nakupenda bure mama. Huyu akaja akasema kwamba medali bila kombe ni sawa na hilizi ya shingoni. Huyu akaja akasema kwamba I will be your dream. I will be your dream. Okay. Mwingine pia akaja akasema nakupenda Isma no matter, eti nakupenda Isma, nakupenda Fahyma no matter what. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.